Moja ya ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni ujumbe ambao umemfanya awe trending sana katika mitandao ya kijamii. Diamond bana amerusha dongo kwa Harmonize. Hii ni baada tu ya siku za hivi karibuni Harmonize kuandika katika ukurasa wake kupitia Insta story na kusema kwamba msanii yoyote ambaye hamiliki gari aina ya Range hana uwezo wa kuongea naye, na kama ana namba yake afute kabisa. Lakini Zuchu baada ya kununua gari aina ya Range, Diamond ameibuka na kuandika ujumbe wa kumkashfu Harmonize. Diamond yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story amekuja na kuandika ujumbe baada ya kuposti video yake safi kabisa ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa na Range yake na kuandika hivi, hebu acha tunukuu. Amesema hivi: unajua kunifanya nitembee kifua mbele, Zuu wangu. Akaweka emoji za makopa kopa. Naomba kuanzia leo nirasimishe rasmi kwamba kuwa Range ni gari maalum kwa ajili ya makwini wote wapambanaji mjini wakiongozwa na official Zuchu. Akaweka emoji za mtu amevaa kauni ya Malkia, akimaanisha wote wanaomiliki Range, yani Range ni gari rasmi ya wanawake, yani malaika wapambanaji, yani wanawake wapambanaji mjini kama kina Zuchu, Hamisa Mobetto na wengine kibao. Lakini kwa wanaume wao wameshaingia choo cha kike, ni kwamba gari hizo sio maalum kwa ajili yao. Huo ni ujumbe kutoka kwa Diamond Platnumz baada tu ya kuposti moja ya video safi kabisa ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa na gari lake ambalo linaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Diamond Platnumz kuposti moja ya ujumbe huo kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Lakini mtu wa kwanza kabisa kuja kuzungumzia ujumbe huu alikuwa ni Juma Lokole. Kumbukwe na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki Range, sijui na yeye ni queen. Juma Lokole yeye alikuja akaandika emoji nyingi sana za kucheka, akasema kwamba kwa hiyo wenye Range yote ni maqueen. Akaweka emoji za kucheka. Boss Diamond, jamani nabadili gari bosi wangu, akaweka emoji za kucheka. Yani imebidi amue kubadili gari kwa sababu inasemekana gari hizo ni za makwini wapambanaji wakiongozwa na Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenye namba za mganga wa Zuchu naziomba, kuna shida imejitokeza. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu aliweka emoji za kumpigia makofi. Akaendelea kwa kusema kwamba mwenye wivu na wajinyonge, hakika nampenda huyu dada, hajui kujibu mtu hata asemwe nini, Mungu amzidishie walai. Kamalizia kwa emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii lakini sio kama ile ya kwako Juma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata wewe ni Queen Juma, mambo hata yasiwe mengi kabisa. De, hata wewe Juma ni Queen, mambo yasiwe mengi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo wanataka kusema na wewe ni Queen. Akamtagi Juma Lokole, akamtagi Harmonize, akamtagi Billnass. Do. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vipi kuhusu wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize, Juma Lokole wote ni makwini. De. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, hata waliopewa zawadi na wake zao ni makwini. Yetu macho mwaka huu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haya yote Harmonize ndo ameyaleteleza baada ya kuposti posti yake ile ya kusema ukiwa hauna range usiongee naye, akaweka emoji za kucheka. Wadau wengi wameandika komenti zao, wameandika maoni yao kuhusiana na ujumbe ambao Diamond ameuposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram kwenye Insta story. Hebu andika komenti zako na sisi tutapita nazo, lakini kama huja subscribe channel yetu, Fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakutana hapo baadaye.